Leo tunaadhimisha siku ya Mtakatifu Maria Goretti, shahidi aliyekuwa shahidi katika umri wake mdogo, kijana aliyetambua kwamba bila Mungu maisha hayana thamani, na akaweka msimamo wa kumtumikia Mungu katika maisha yake hadi kuuawa au kujitoa. Alikataa kushiriki mambo ya dhambi ili atunze usafi wa mwili wake, na tunasema kwamba moyo wenye usafi, moyo msafi unaishi ndani ya mwili msafi. Hivyo vitu viwili lazima kuendana, yaani moyo wako uwe msafi na mwili wako uwe msafi. Usiseme sasa wacha nifanye ninavyotaka na mwili, roho ni kitu tofauti. Mwanadamu ni mwili na roho. Tumsifu Yesu Kristo. Usiseme wacha nitatumia mwili wangu nifanye chochote ninachotaka, kwa sababu mimi bado ni kijana, roho yangu iko safi. Hivyo vitu vyote viwili vinamfanya mwanadamu awe mtu. Katika tafakari hii fupi tutaona kwamba tunaelezewa umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya Mungu. Maria Goretti, Mungu aliweka ndani ya moyo wake usafi na upendo wake ulio mkuu, ili yeye ajitoe, ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa na kuhimidiwa kwa matendo yake mema na kwa kujitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Martin Luther ambaye ni mwanzilishi wa dhehebu ya Walutheri alisema, kama hauna sababu yoyote katika maisha yako inayokufanya ujitoe, vile vile hauna sababu ya kuishi. Yaani kama una kitu chochote duniani sema naweza nikafa kwa ajili ya kitu hiki, vile vile hauna sababu ya kuishi. Umezaliwa tu, nasema unaishi kama bainamo. Mnajua bainamo? Eh? Yaani bainamo yeye hajui kesho wala leo, anaishi tu. Sasa wewe kama katika maisha yako hauna kusema kwamba sitafanya hiki kitu hata kama ni kufa nife, yani kuwa na msimamo fulani katika maisha yako, ni bora tu usiishi. Muulize jirani yako, umesikia? Na hicho kitu, yani ujiwekee msimamo katika maisha yako, kusema hiki hata kama nikufanyaje. Kuna siku moja nilikuwa na mafunzo na vijana, nikawaambia jamani, niandikie kitu kimoja tu katika maisha yako ambayo nasema mimi hiki hata kama kufa nitakufa sitakifanya. Wakaanza kuleta makaratasi. Mwingine alisema mimi hata kama nikufa nife sitafanya ukahaba. Ukahaba mnaujua? Eh? Aliandika kabisa mimi hapa a. Mwingine akasema hata kama nikufa nife mimi sitatoa mimba. Mwingine akasema hata kama kufa nife sitafanya ushoga. Wengine waliandika mimi sitaenda kwa waganga wa kienyeji kwa majina yao kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine anasema mimi hata kama nikufa nife sitafanya uchawi, sitasaliti wazazi, sitatukana mzazi wangu. Yaani kila mmoja wao alikuwa na jambo ambalo anaona kwake ni bora tu afe, lakini atalifanya. Je, wewe hapo naye nisikia kitu gani katika maisha yako unasema hiki hata kama kufa nifanyeje, nife tu? Wengine wao wako tayari kufanya lolote, wengine wako tayari kufanya lolote. Tumsifu Yesu Kristo. Wako tayari tu, chochote anachotaka kufanya atafanya tu. Sasa kama uko hivyo katika dunia hii, ni bora usingezaliwa, na Mungu anahuzunika sana. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima wapendwa tuwe na misimamo, seme hiki mwanzo hadi mwisho, kifo au uhai, sitakifanya, sitaiba, sitadanganya, sitajiuza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Tunze utukufu wangu. Wapendwa, kinachotufanya tuwe wana wa Mungu ni kuwa na misimamo inayoendana na maadili ya Kikristo. Mimi nilisema sitaingia baa. Hicho nikute Father Rich amekaa pale anakunywa pombe analewa, hiyo si ni balaa? Nimepaki gari pale nimeingia baa. Nasema kabisa iandaka. Haiwezekani? Haiwezekani. Huyo sio mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukinipeleka huko usiku, ukinifungia huko, nikiamka asubuhi nitajiuliza nimekujaje hapa, nitakukimbia haraka. Kwa sababu hiyo sio mimi. Kumbe misimamo tunayokuwa katika maisha yetu inayoendana na maadili ya Injili ndiyo inatusaidia kupata utakatifu, tufanane na Mtakatifu Mary Goretti. Ndiyo inatusaidia kusema katika maisha yangu. Mkufunzi wa leo alikuwa anawaambia maono, ndoto. Taishije na ndoto zangu? Tatimizaje ndoto zangu? Wapendwa, ndoto zinazotusaidia kufanikiwa katika maisha sio za watu ambao ni legelege. Kuna watu ambao ni legelege, ajui hapana, ajui ndio, ajui hapana wala ndio, yuko hapo tu. Ukiambia hebu napenda hiki, sijui anako, kwa nini haujui? Hebu njoo nitembelee. Sijui kama nitakuja. Anajua eti nakuja, anataka, lakini anamwambia sijui. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe na misimamo katika maisha yetu. Tukiwa na misimamo, sio kama tutakuwa kiherehere, hapana. Naweza nikasema hapana inayoeleweka. Kwani hujasikia kwamba nimesema haiwezekani? Yandaka. Kwani haujui hiyo? Tumsifu Yesu Kristo. Na mtu akimwambia haiwezekani, sio kwani hausikii kwamba haiwezekani? Kumbe maisha yetu ili tuweze kuendana na mapenzi ya Mungu na kutenda yale yanayompendeza, kama vijana lazima tuwe na misimamo. Sasa hivi nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, labda pia na dunia nzima, tunapambana na changamoto ya ajira. Wasifikiri ni changamoto ya Tanzania tu, hapana. Uganda ni hivyo hivyo, Kenya na nje. Lakini unakuta mara nyingi wanaopambana na ajira katika ukuaji wao hawakuweka misimamo mizuri, hawakuweka malengo mazuri, hawakuweka chochote kizuri, wako hapo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani katika maisha yao wamesoma ovyo ovyo. Anayetaka kuwa daktari lazima usome masomo ya sayansi. Anayetaka kuwa mwanasheria lazima usome masomo yanayoendana na unachokitaka. Lakini wamesema nataka kuwa mwanasheria, wamesoma soma hapo katikati, wanacheza chezo na feili katika madarasa na masomo yako, nafanya vitu tofauti, haufikii huko. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu bado nasema kama pale nimefeili nitachukua hii ya pili. Kama hujui kuprioritize katika maisha, yani kujiwekea vipaumbele, maisha yatakuwa magumu. Maisha yatakuwa magumu. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho, wazazi wetu na dunia ya leo inategemea sisi. Kanisa la kesho ndiyo nyie. Kanisa la kesho ndiyo wewe, mama, baba wa kesho ndiyo wewe. Jamani, tusipojiandaa kwa ajili ya kesho itakuwa balaa. Alafu kuna wengine maisha ya kesho wanaishi leo. Wewe bado hujawa na uwezo kuwa mama. Kwa nini unafanya shughuli za wamama? Muda wako wewe ni mwanafunzi na owe hujajiandaa kuwa baba. Namaanisha baba aliyesoma akaajiriwa akajenga nyumba, lakini leo na miaka 20, 17 unafanya kazi ya wababa. Je, ukifika miaka 40 itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Itakuwaje sasa? Fanya kinachoendana na umri wako. Umri wako ni wa kusoma, ni wa kujiongeza, ni wa kupata maarifa, ni wa kuchanganukia maisha na kufurahi. Vijana tunatakiwa tuwe na furaha. Kijana akiitwa chap anakimbia. Kijana akijua fursa anaishikilia. Kijana msomi anayetafuta maarifa, lakini umekaa hapo tu mwanzo hadi mwisho. Sasa hiyo maisha yatakuwaje?
Unafanya kazi ya mtu wa miaka 40 sasa hivi wewe una miaka 20. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mwambie jirani yako, ishi maisha yanayoendana na umri wako. Kazi ya mama na baba iache. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana wakati mwingine tunaanza kuolewa au kuoa tukiwa wadogo. Nasemaga mtoto ameolewa akiwa mtoto, amezaa mtoto mwenzake, nani atamjali mwingine? Kwa sababu wote ni watoto. Mtoto amemzaa mtoto, sasa nani atamjali mwenzake? Yule mtoto atalia aliyezaliwa, na wewe aliyemzaa mtoto mwenzako utalia. Atakayemtuliza mwenzake ni nani? Alafu na wewe utakimbilia kwa mama yako sasa, mama, mtoto analia, kwa sababu mtoto amemzaa mtoto mwenzake. La umara. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tufanye vitu vinavyoendana na umri wetu. Umri wetu sisi vijana ni wa kusoma, kutafuta maarifa, kujiandaa kwa ajili ya maisha ya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna wale ambao wameshakosea kosea hapo katikati, msikate tamaa. Sema sasa mimi ni kama padre sasa anani point. Si mnasema anani point? Usikate tamaa, bado haujachelewa. Bado haujachelewa. Bado haujachelewa. Umri wako bado ni mdogo. Ishi maisha ya utoto, ishi maisha ya ujana, maisha ya kutafuta maarifa, maisha ya kujenga kesho. Familia, kanisa, taifa vinatutegemea sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu katika maombezi ya Mtakatifu Maria Goretti atusaidie na neema yake ili tuweze kuishi kama anavyopenda yeye.